Beka, Beka,
Naam kaka.
tafadhali kidogo hapa. Waalaikum salam.
Salamu.
Sasa Beka, sikukuu ya Idi ndo hiyo. Kama unavyoona mimi nishafanyia shopping shemegi yako. Vipi shemegi, na wewe umemfanyia mambo yote?
Ah. Yani kakuna gurira mcheo macheye mchetu wangu andagurwa ni yani ya Rabbi.
Ya Rabbi stara. Mungu wangu mimi. Sasa Beka, mume wangu pia amnunulie mke wako nani? Vitu vya
Kwani yuya chimgurira nguo shemegiye kuna makosa gani? Umchetu una roho mbaya sana uwe.
hapana, sina romba. Sasa wewe ningekuuliza swali lakini hapo na mheshimu mume wangu.
Swali la usikuuza swali amba kuna adabu uza swali hilo.
Huo yuwaja chumbani na wewe mume wangu.
Sasa kwani yuya vana mwana mgurira shemegiye yani uwo gurira madzibuibu ga pesa nyingi wewe shemegiye sigurirwe.
Huo yuko chumbani na wewe mume wangu mpaka mlie mkeo.
Yuya wakati akasomeswa ni azazi na shida weko baba we. Weko
Na wewe nilivyokuwa na yeye na shida ulikuweko?
anashuwa shida sana kwamba mtu ana maisha yake.
Tulipoanzana na mume wangu mpaka tumfikie hapo
Ah.
Jamani, nyinyi mkipatana ni kuteta tu.
ulikuweko?
Sasa Beka, mimi nadhani hapa swala lililopo ni uwajibikaji. Mimi kama mume nawajibika kwa mke wangu, na wewe Beka uko na kazi hii Ramadhani nzima ufanya kazi kwa Mheshimiwa Tandaza, pesa ambazo umezipata
Kabisa mume wangu.
Na mheshimiwa ni mgumu kama ni kazangu cha kunriva mimi kazangu kuriva pesa zangu ni mapeni gangu machache.
mimi aliniambia kila kitu, ameniambia umelipwa kila kitu, kamfanyie shopping mke wako.
Kabisa.
Kaka mimi yake Mungu ningabaki na pesa kidogo tu, alafu gharama zunde jenye maandiko mabaya kana kuzwa pesa nyingi kama nini.
Sasa ukimpendezesha mkeo Beka, kuna ubaya gani? Abaya mnunulie mke wako 12,000, 10,000, 7,000, 5,000, uwezo wako. Si lazima mnunulie 20,000.
Bainongeza mapeni kidogo kaka nkamwarire kumaziunde genu gakoma kama ni gana mara pesa kama ni mabaya tagavutika.
Tena. Basi mume wangu mimi, ngoja ngoja. Usimuongeze yale mabuibui, mimi nitampa. Nitampa mke wa Beka.
Si lazima na abaya hayo maabaya madude tu, lakini weza mnunulia magauni mazuri, madera, sio lazima utafutie abaya bwana.
Hata madera.
Yani warirwe mabaya alafu mtoto wangu warirwe dera ndio mbingire hiyo.
Wanaangalia nini sasa kambe? Sasa wewe jukumu lako mbona alisahau Beka? Mume wangu mbona yuwasahau jukumu lake huyu?
Basi mimi ujumbe niliokuitia Beka ni huo, tafadhali shemegi asijihisi mnyonge hii sikukuu, kamwangalie zawadi zozote bwana, umeelewa? Mimi nitakuongezea mapeni kidogo katika simu yako.
Iko maneno iko kaka, ndio maana nakumenza mimi ubaki uko na romba yayo.
Sasa wewe ngoja, utasaidiwa hivyo mpaka lini kama maiti?
Nchilikuwa pesa zangu kwa mheshimiwa ndakulipa kaka.
Utasaidiwa kama maiti mpaka lini?
Sawa, wewe ndo nenda sasa ukaangalie, mimi nakuwekea tayari kwa M-Pesa.
Sawa kaka, nikia.
Nenda. Wewe nenda sasa. Sisi shemegi na yeye ngare ngare hapa bwana. Utakuwa wewe wapendeza peke yako mke wangu.
Lakini kweli mume wangu, lakini ndugu yako ana tabia ngumu. Afanya kazi tena na nino Mheshimiwa Tandaza yuwampa pesa bila kumnyima. Tena huamlipa mshahara wake taslimu.
Mashallah.
Lakini ndugu yako ana shida.
Sijui pesa azipeleka. Inaonekana kuna vinjia njia vyake vingi.
Anavyo.
Na huyo shemegi akijua na unavyomjua.
Atabundwa, atabundwa.
Mchetu wangu.
Moyo wangu delicate, we ni mwaminifu, nifundishe Quran.
Uwe ni usanii tu. Guma wirago gansinya mimi.
Sikiza baby, sikiza, nifundishe Quran, Mola tumsifu, Biblia tutubu na tusifu, nifundishe Quran nikupikie seafood.
Uona gako unamanya kama sikukuu lakini.
Ndo namsikia huko madikodiko na madikodiko na madikodiko rai. Nasikia mwanangu geto la chemka, vitunguu vitunguu,
Natulia. Sisi bwana twarume mbona manyakurera na njamba ino sikukuu mimi sikuricha vivi. Nkaona ntsupe newo washishi fashion bwana ngakuchekire mambo iga mwanake wangu. Kuona mambo. Kuona hicho chetu chichivwara uchivwara madikodiko mwenye lazima one wivu. Kuona vitu hivi hivi. Sikukuu sikuricha vivi hivi. Kuona vitu hivyo. Kaviona vitu hivyo.
kala nyingi kweli hizi.
Kaviona lakini.
Angalia, angalia baby, check.
Uchichipiga tulia tulia hebu tuwa.
Kali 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 baby, ona kali baby, lakini unajua wangefanyaje? Wangekata hapa ikawa mikono mifupi, alafu hii wakakata hapa ikawa huku juu shati.
Kaona mambo igo.
Baby sikia hii wangebana, shika shika juu nikuonyeshe. Shika.
Hizo.
Shika baby, tulia nikuonyeshe fashion.
Kakwarira hizo.
Shika hapa, shika kwa hapa.
Aya, Na kazi mimi ba ya Rabi.
Shika kwa hapa pia. Sasa unaona hapa wakati chapata hivi shati. Alafu hapa wabane hapa, waeke mpira hivi ndio itakuwa fresh.
Si mashaka iga Bakari iga ya Rabi. Madiko mandera kazi kweli.
Wasemaje wewe, mbona wanungunika?
Zinakutosha hizo nkona na niangalilie na hizi zangu.
Hizi hazinitoshi hizi, hata si zangu hizi.
Tunzira na hizi zangu. Kona ntsupe na ivo nyare chidzishoti chimwenga rutoelewa mambo ganani.
Sasa unaona mambo yenyewe sasa baby, tulia tulia baby. Tulia, kitu ndo hichi mwanangu, kitu ndo hichi. Kitu ndo hichi mwanangu. Ya my eyes, barafu, scotch, kitu ndo hichi baby, kitu ndo hichi. Sasa sikukuu baby, twashuka bichi. Mimi hakuna
Wo mzima lakini wa yani hizi nguo za chirume ndizo zitakazo. Hizi nguo hebu toa hii. Vura ino. Vura ino nguo za ngwenge kwa ramadera kugataka utaka nguo za
Sasa nguo gani baby hizi, nguo gani hizi mwanangu? Mambo ya kupagawa pagawa haya, chukua haya kampelekea madikodiko huko.
Haya, ehe.
hiyo.
Mwanitaja mna nini? Mna nini Zaituni?
Shemegi, shemegi mimi taka munmakire.
Nini?
Mimi ndaiwo bashishi fashion shamwendera shopping iyo. Ukuamba uwe na kaka nimgure nguo za sikukuu. Nchangurira nguo no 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 hizi kazitaki.
Nguo gani? Angalia hizi, angalia, angalia.
Nchangurira nguo hizi kazitaki. Ambwe ataka ino fulana na hichi chinyasa changu ambacho nkagura.
Angalia ma, angalia. Angalia madikodiko, cheki, cheki. Kitu bata waweza fanya video hii.
Lakini una nini we Zaituni? Una nini we msichana wewe? Ulikoseka wapi wewe? Hizi nguo si ndo za kike hizi. Alafu kumbuke umeolewa hivi sasa.
Mwezi nani sikukuu ino mtu akapanga vwari mnani ya vwari vinyasa kama hivi au ndavi ya hivi nani kama hivi.
Sasa wendaje hivi, watembeaje hivi?
Bichi.
Bichi ipi?
Bichi ya yu.
Utakwenda bichi safari utavaa hizi nguo. Hizi ndio nguo.
Mimi sivai.
Hebu lete.
Tulia, nguo ya mume wangu huyo, nataka ufanyeje?
Unaona? Igagose wagataka uwe madikodiko.
Ngoja angalia mimi angalia, sikiza, mimi nabonga na kakako.
Uwe ndo uendere no shida ino.
Kakako yani understand sana. Nyinyi mnaonyesha mambo ya zamani. Hebu angalia, tulia. Kaka, tulia nipishe, una nini? Kaka.
Na gosi ni uwe.
Kidole na jicho Beka.
Unaona zani urondera lakini.
Mimi ndo nilikuwezesha msichana.
Unaona zani urondera.
Ngoja nikuulize, mimi ndo nilikuwezesha?
Wari amashaka iba nyumba ndiwo yao yote batutana amani ndiwo na gosi ni uwe.
Ngoja nikuulize swali. Beka, ngoja nikuulize swali.
Wakuna tia munyu ndozo ndozo chipta ni mcheto yuya.
Munyu wa nini? Mimi nilikuwezesha.
Yuya ni mcheto yuya.
Hakuna munyu wala sukari hapa.
Agogoza zobukta za mrume ozi iyo ndo ndamanya kara.
Sasa ni wewe ndio uliojitafutia jala lako na utajua pale kile kichwa chako utakisonga, utakichana, utajua mwenyewe. Umeona eh?
Uwe ndo uendereze shida zose mimi nakulaumu uwe, mimi nakulaumu uwe, uwe ndiwe mbaya wangu uwe.
Mimi siyajui. Utanilaumu mimi bure, Beka, utanilaumu mimi bure. Hizi nguo kampe mke wako avae.
Na yule mchetu simtaki mimi ndamricha, yule nkuricha uwe ndamricha yule mchetu mimi.
Unirichire mimi nimfanye nini? Mimi nifanye nini mwanamke mwenye? Hebu toka hapa, chukua hizi nguo kampe mkeo.
Nakumbisa hivyo tena nini?
Shika nguo. Hilo ndo jala lako. Nguo kampe mke wako hizi.
Mungu mimi nina tabu ndio, mimi nina tabu, mimi nina tabu. Ndio zitukure vipi nguo zose mimi. Yaziravya kukonza.
Je, wewe ni mfanyi biashara? Je, upo na bidhaa au huduma unayohitaji ifikie wateja wengi zaidi? Jimbo Media tunakupatia fursa ya kutangaza biashara yako nasi, kwani tunatizamwa Afrika Mashariki na ulimwenguni kote. Wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0724755133 au barua pepe jimbotv254@gmail.com.